Naibu wa Rais William Ruto amekashifu maandamano ya awali ya muungano wa upinzani CORD, akisema kuwa yalikuwa yanalenga kupata madaraka.
Kwa sababu hata ukisikia ile maandamano wanafanyia maandamano ati sheria ibadilishwe ndio fulani achaguliwe aitwe His Excellency, mwingine achaguliwe aitwe mheshimiwa, mwingine achaguliwe aitwe sijui nani, na ya wananchi wadogo. Kwa hiyo karata ya nani mheshimiwa, nani His Excellency, kazi yenu wananchi iko hapo ndani.
Ni mwaka wa maridhiano, ni mwaka wa msamaha na ni mwaka wa kupatanisha watu, sio kutenganisha watu ama makabila. Tungependa tuone huo mwelekeo ukiendelea kuweka watu pamoja na kuleta amani. Hatutaki vurugu Kenya, hatutaki maandamano.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli ameshikilia kuwa wanasiasa wanafaa kukoma kuchochea wananchi.
Haswa mimi niko upande wa polisi juzi, kushika ile watu ambao wanaleta uchochezi. Wakiwa kwa mkutano kama hii, wanaongea maneno ya uchochezi na waweza kufanya watu wapigane. Lazima hiyo watu washikwe. Tabu ikitokea, mama ni wewe, mama, mtoto na mfanyikazi ndio wanaumia. Wakubwa wenzangu wanaingia kwa ndege wanakimbia.
Kitu ya kusuluhisha hiyo, let all politician, ukitaka kusimama UMCA, UMP, ucounty rep nini, to sign peace bond. Tukisha sign peace bond, kila mjumbe, kila mwanasiasa, ukifanya hate speech unakuwa arrested immediately kwa hiyo rally na unapelekwa kotini.
Wewe huna mpango mbadala, usemi Jubilee ya Uhuru na Ruto wamejenga barabara ama wamejenga reli ama wameweka stima, sisi tutakuja kufanya namna gani? Wewe unapiga filimbi, unaendesha maandamano, alafu unataka kushindana na sisi. Utashindana na sisi namna gani?
Hayo yanawadia baada ya muungano wa upinzani CORD kuahirisha maandamano yake ili kuendeleza mazungumzo na upande wa Jubilee kuhusu jinsi ya kubuni tume nyingine mpya ya uchaguzi IEBC. Vincent Oduor, QTV.